Kundi la kwanza la wahitimu 100 wa Kitanzania waliohitimu masomo yao ya elimu ya juu nje ya nchi wamepatiwa mafunzo ya siku moja kuhusu miongozo ya mifumo ya ajira serikalini na sekta binafsi nchini iliyoandaliwa na wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi Global Education Link. Semina hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam Agosti 26 na Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma PSRS na wakala wa huduma za ajira nchini TAESA kwa wahitimu hao. Akiendesha semina hiyo, Bi Mtage Ugulum kutoka PSRS amewataka wahitimu hao kuzingatia usahihi wa taarifa zao wakati wa kuwasilisha maombi ya ajira serikalini.
Waombaji wa fursa za ajira wanahitaji kuhakikisha taarifa ambazo wanaweka kwenye mfumo wetu wa maombi ya kazi, yani recruitment portal ya Secretariat ya Ajira, kwamba taarifa zile ni za ukweli na uhakika. Hivyo basi ahakikishe akiwa anaweka zile academic certificates, hususan kwenye eneo la diploma, la certificate na degree, aandike jina la kozi kama lilivyoandikwa kwenye gamba lake la kozi aliyoisoma. Tunahitaji watu wao wa kweli kwenye eneo hilo, kwa maana sifa zile ndio ambazo zinatumika kuwachuja wale waombaji wa fursa za ajira.
Kwa upande wake, Bi Jane Sorogo kutoka TAESA amesisitiza suala la nidhamu na uzalendo katika ajira ili waweze kuwa bora pindi wawapo kazini.
Umuhimu wa nidhamu katika kutafuta kazi, umuhimu wa nidhamu sehemu yoyote, umuhimu wa nidhamu mahala pa kazi, maana nidhamu ndiyo msingi wa maisha ya mtu yoyote including Mtanzania. Lakini pia uzalendo. Mtanzania au mtu yoyote ni lazima uwe mzalendo kwa nchi yako, uipende nchi yako, uizungumze vizuri nchi yako, usimame uitetee nchi yako, lakini pia usimame kutafuta maendeleo kwa ajili ya nchi yako. Na ukiwa mzalendo, maendeleo ya nchi yako utayaweka mbele. Ukiwa mzalendo utasema mimi nimehitimu nje ya nchi, ni lazima nirudi Tanzania kwenye nchi yangu, nimepata uzoefu, nimepata ujuzi nje ya nchi. Huu ujuzi na uzoefu nataka nikautumie katika nchi yangu, ili nchi yangu itumie ujuzi wangu na uzoefu wangu katika kuleta maendeleo. Katika kutumia ujuzi wangu, basi nchi yangu itaendelea na kufika hatua fulani. Huu ndo naweza kuita kwamba ni uzalendo. Na ndio maana kupitia hii semina tumesisitiza sana vijana wanaosoma nje ya nchi wawe wazalendo kwa nchi yao, kwamba wamepata nafasi ya kwenda nje, wameunganishwa na Global Link, wanaporudi warudi nchini watumie ule ujuzi kwa kuleta maendeleo ya nchi.
Akizungumza katika semina hiyo, mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link Bwana Abdul Malik Molel alikuwa na haya ya kuasa wanafunzi.
Ni lazima mfundishwe, mpitishwe katika tanuru la kuambiwa expectation ya mwajiri ni nini na ethics zinazotakiwa katika eneo unalotakiwa kwenda kufanya kazi ni zipi, ili basi hata utakapofika kule usionyeshe performance ya kufanya kile kazi based on the skill, lakini basi uonekane wewe ni kijana mwenye attitude njema. Wasikuulize neno punctuality, wasiongelee dress code, wasiongelee comfortability, wasiongelee competence yako, wasiongelee mambo mengine, basi waongelee huyu anajitoa, he is very cooperative, ila kuna ka technical skill hakajui. Jukumu la mwajiri liwe ni kukupa hiyo skill.
Semina hii imeweza kutoa mwanga wa kupata ajira kwa wahitimu hawa, na hapa wanaeleza jinsi walivyopokea mafunzo hayo.
Ningependa kuwashukuru sana Global kwa nafasi au kwa kitendo ambacho wameamua kutufanya kwa ajili ya mahafali yetu mwaka huu ambayo yatafanyika pale Mlimani City. Na kuendelea kufikia kwenye mahafali hayo, wameweza kutufanyia semina ambayo imefanyika hapa makao makuu. Kwenye semina hiyo tumeweza kukutana na ofisi mbalimbali za serikali ikiwemo Secretariat ya Ajira ambayo ni PSRS pamoja na TAESA. Tumefurahi sana kwa sababu ujio wao kwenye semina hii umeweza kutufanya sisi kujifunza vitu vingi sana. Cha kwanza kiwepo upatikanaji wa ajira, jinsi ya kupata ajira hizo na jinsi ya kuweza kuifanya hiyo ajira iwe yenye mafanikio kwetu. Kwa hiyo tumefurahi sana na tunashukuru sana Global kwa kitendo.
Hata hivyo, wahitimu wenye nia ya kujiendeleza kimasomo kwa ngazi ya shahada ya kwanza ama shahada ya uzamili na uzamivu walijuzwa kuwa udahili wa vyuo vikuu ndani na nje ya nchi upo wazi kwa sasa.